Kuku aina ya serama almaarufu kuku wa kibabe. Naamini umeshawahi kukutana na aina hii ya kuku. Unaweza ukawa umeshawahi kuona hata picha zake katika mitandao mbalimbali, na baadhi ya watu wamekuwa wakikataa na kusema hakuna kuku wa aina hii. Leo nataka kukuthibitishia kuwa wapo na sio kuku waliotengenezwa kwa kutumia kompyuta, ila wapo na wanapatikana lukuki. Hebu waangalie. Kuku hawa mi napenda kuwaita kuku wa kibabe. Ila kabla sijaendelea, tafadhali bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Ibonyeze ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo pindi nitakapokuwa nimeyaweka. Karibu. Kuku hawa wanaitwa serama, asili yao ni huko Malaysia. Mji unaitwa Kelantan, na walipatikana kwa kuchanganya mbegu, yani kwa lugha ya kitaalamu cross breeding, kati ya kuku wa Kijapani na kuku wa Malaysia aliyejulikana kama Bantam miaka 50 iliyopita. Ukiachana na hiyo habari, habari nyingine ya hawa kuku inasadikika kuwa walipatikana kama zawadi ya kuku wadogo kutoka kwa mfalme wa Thailand kwenda kwa sultani wa kawaida wa enzi hizo. Ifahamike kuwa kuku wadogo wamekuwa maarufu sana katika maeneo haya ya Malaysia na kufahamika kwa kilugha chao kama ayam katik na ayam cantik, yani kuku wazuri wenye mvuto. Kuku hawa walipewa jina la Serama kama shukrani ya kutambua mchango wa mfalme wa Thailand aliyejulikana kwa jina la Rama, na jina hilo lilianzishwa na Bwana Wee Yin Yin. Kuku hawa mara nyingi wamekuwa wakipambanishwa wao kwa wao huku wakiamuliwa na majaji, ambapo kuku wameshinda huzawadiwa kitita cha fedha. Aina hii ya kuku imepatikana maeneo mengi sana hapa duniani ikiwemo Marekani na Ulaya, ambapo kuku hawa waliingia mnamo miaka ya 2000 kwa Marekani pamoja na Ulaya. Kuku hawa wana sifa ya kuwa na maumbo yaliyoinuka juu, vifua vilivyoshiba, mkia uliosimama wima, huku mabawa yakishuka na kukaribia kugusa chini. Kwa Malaysia, kuku hawa hujulikana kama mashujaa wenye akili na wanafahamika hivyo kwa sababu wamekaa kama binadamu. Kuku hawa inasadikika ndiyo kuku wadogo kuliko kuku wote duniani, kwani akikua huwa na uzito wa nusu kilo tu, au wakati mwingine kuwa chini zaidi ya hapo, yani robo kilo. Umeona sasa? Wana sifa ya kujiamini kupitiliza. Pamoja na sifa hiyo huwa sio wakorofi. Kuku hawa ukiwachokoza hushtuka na kujiandaa, na ukiwaangalia kiupande upande huchora umbo la V, hutikisa mabawa na kula pose, kisha huanza kutembea kwa majigambo huku wakirudisha kichwa nyuma na kuinua kifua mbele. Hawa ndiyo serama bwana. Tukiangalia sifa zao kimuonekano, huwa na miili yenye misuli huku wakiwa na kifua kilichotuna na kutangulia mbele. Kuku hawa kiumbo huwa ni wafupi. Kwa muonekano wa mabawa, huwa na mabawa yaliyoenda sambamba na miili yao huku yakiwa yameshuka chini usawa wa miguu na kuiacha miguu ionekane nusu. Pia huwa na mabega yaliyoinuka. Ukiwaangalia mikia yao huwa imeinuka juu na kufanya kuwe na nafasi ndogo sana kati ya mwili na mkia. Pia kuku hawa ukiwashitua hushtuka na kuinua mikia yao na kusimama wima, kisha kuitainua na kutengeneza umbo la V lenye nyuzi 45 kama ukiwaangalia kwa nyuma. Ukiwaangalia vichwa vyao huwa ni vidogo huku vikiwa vimesogea kwa nyuma usawa wa miguu na kutengeneza nyuzi 90. Pia mara nyingi huwa na upanga mdogo au upanga wa kati ulionyooka.
Kwa upande wa miguu huwa imeachana na mikakamavu yenye misuli iliyo tayari kubeba mwili wenye kujiamini kuliko pitiliza. Kuku hawa huwachukua siku 19 tangu kuanza kulalia mpaka kutotoa, kinyume na tulivyozoea kwa kuku wa kawaida ambao huwachukua siku 21. Kuku hawa huwa wanaathiriwa sana na baridi na hii huchangiwa na maumbo yao kuwa madogo. Pia huwachukua wiki 16 mpaka wiki 18 kuanza kupevuka mpaka kuanza kutaga. Bila shaka umepata uelewa mpana sana kuhusiana na aina hii ya kuku. Kama una maswali au maoni, dondosha komenti yako hapa chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu pindi tutakapokuwa vimewekwa. Karibu Kuku Village.